Mnyama anasawazisha kile ambacho kimetokea kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Atletico Petro de Luanda wanaingiza wachezaji wawili baada ya bao lao kuweza kusawazishwa na kikosi cha mnyama. Mnyama ameamua hataki kufa kizembe, anataka kuhakikisha anachukua alama tatu muhimu katika mchezo huu ambao ndio mchezo pekee ambao utaweza kufufua yale matumaini yao katika mashindano ya kimataifa, lakini pia ni mchezo pekee ambao utaamua hatima yao iwe vipi katika mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sasa ni 1-1, dakika ya 82 na sekunde zake 30 na kadhaa zinaendelea kuhesabu pale, mnyama Simba na Anicet Oura ambaye nimemwelezea kwenye klipu zangu ambazo zimepita kwamba kwa nini kocha ameacha kuweza kuanza naye na huenda matokeo haya angeweza kuwa tofauti na kile ambacho kimeweza kutokea katika kipindi hichi cha pili. Lazima Oura angepaswa kuweza kuanza ikikuwa mambo ni tofauti. So ameweza kuingia katika kipindi cha pili na tumeona impact yake kwenye kikosi cha Simba. Anicet Oura dakika 81 anaweza kufungia Simba bao lake la kwanza katika mashindano, lakini pia bao la kwanza kwenye mechi hii kwa upande wa Simba Sports Club ambao wanafufua matumaini, huenda lolote likaweza kutokea katika mchezo huu na kuendeleza kile ambacho kimetokea. Ino Loemba na Anicet Oura what a collabo ambayo imeweza kutokea hapa. So Selemani Mwalimu naye pia ameweza kuongeza kitu kwenye mchezo huu, lakini pia Simba ndio hivyo, dakika 83 mambo yanaendelea kuwa haya kwenye mechi yake. Kocha na hapa kocha wa Petro Atletico de Luanda kuona ni kwa namna gani ambavyo anaweza kabadilisha kile ambacho kimeweza kutokea. So ndio hivyo, Nabi Kamara yumo ndani, Oura yumo ndani, lakini pia mtu mzima Loemba naye pia kwenye mechi yake ya kwanza yumo ndani akiwa ni pre assista kwenye mchezo huu ambao mnyama Simba anataka kufufua matumaini yake kuelekea kile anachokitaka kwenye mashindano ya kimataifa. Angalau ameweza kupata hichi bao la kuonyesha kwamba mambo yanaweza kubadilika na kuweza kupata matokeo katika mchezo huu ambao unaendelea kuelekea ukingoni, dakika 84 ya kipindi cha pili, Petro Atletico de Luanda wakiwa moja, lakini pia mnyama akiwa amepata bao moja. Tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea, lakini kubwa zaidi usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Petro de Luanda 1, Simba Sports Club 1, kipindi cha pili. Till next time, Minute Official PMTZ underscore. Till next time.